Wakati dirisha dogo la usajili likaribiwa kufunguliwa Desemba 15 mwaka huu, kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports, hapa namzungumzia Fadlu Davids, amewaambia wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kuwa wakae tayari kumuona mchezaji mpya. Hapa namzungumzia Elie Mpanzu, akisema kuwa ataongeza kitu ndani ya kikosi chake kutokana na kipaji kikubwa alichokuwa nacho, huku akimtabiria mambo makubwa. Hii ni Stein Sports ya Stein TV. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Kocha huyo raia wa Afrika Kusini alisema jana kuwa anaamini kutokana na kipaji alichokuwa nacho atafunga mabao mengi na kusaidia wenzake kupata nafasi za mwisho kwa ajili ya kupambania nembo ya klabu hiyo. Ijumaa iliyopita mchezaji huyo alicheza dakika kadhaa kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC uliochezwa katika uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam na kutoka sare ya bao 1-1, lakini haukuhudhuriwa na mashabiki. Akizungumza, kocha Fadlu Davids ameeleza kuwa tunategemea kuwa atafunga sana, tunategemea atatengeneza nafasi nyingi kwa wenzake, tunategemea atafiti kwenye kila mfumo wetu, tunategemea sana Mpanzu kuleta upinzani ndani ya kikosi. Alisema hivyo kocha Fadlu Davids. Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya Simba Sports kwenye mashindano rasmi Desemba 15 wakati timu hiyo itakapocheza mchezo wake wa kwanza wa raundi ya tatu ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, huku akitarajiwa kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu itakapovaana na Ken Gold Desemba 18 katika uwanja wa KMC Complex hapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza, kocha Fadlu Davids ameeleza kuwa Mpanzu ni mchezaji wa kipekee sana. Tumekaa naye vikao vingi kuona ni sehemu gani anaweza kuzoea na kuwa huru kucheza uwanjani. Tunataka azoee mipango yetu, ajue nini cha kufanya akiwa na mpira, nafasi ipi achukue uwanjani akiwa na mpira na hata asipokuwa nao. Tumekaa naye vikao kuangalia ni namna gani anaweza kushambulia kulingana na wapinzani wetu watakavyocheza, nini tunafanya tunapokuwa tuna mpira, muda ambao hatuna. Kinachobaki ni yeye mwenyewe kujiweka sawa, kuzoea mifumo yetu, kuwa bado hajaanza kucheza michezo ya mashindano, ila hii ni michezo ya kirafiki itamsaidia, alisema hivyo kocha Fadlu Davids. Mabosi wa Simba walimpa mkataba winga huyo raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kabla ya dirisha dogo la usajili. Awali Mpanzu alikuwa asajiliwe na Simba kipindi cha dirisha kubwa, lakini dili hilo liliharibika baada ya kutimkia Ubelgiji kwenda kufanya majaribio katika klabu ya Genk ambapo hakufanikiwa. Baada ya kutofanikiwa na kumaliza mkataba wake na AS Vita, Simba ilirejea tena kwenye meza ya mazungumzo na mchezaji huyo, ikampa mkataba haraka kabla ya dirisha dogo ili kuepuka dili hilo kuvunjika tena. Hii ni Stein Sports ya Stein TV. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Tuandikie komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili kuwa mwanafamilia wa Stein Sports.